Maliza. Hakuna sekta yoyote ambayo Mheshimiwa Rais hajagusa. Tukienda katika sekta ya shule ndo huko ndo kabisa. Sekta ya afya huko ndo usiseme. Si ndio jamani? Kilimo alikadhalika. Tunaona namna gani saizi hata tunaona mpaka sasa hivi tunakusanya mapato bila tatizo lolote, si ndio? Mazao ni mengi na maana wakulima wanalima wanapata mazao ya kutosha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amesema niwaleteni salamu nyingi sana kwa wananchi wa wilaya ya Mbogwe. Lakini zaidi amesema, niseme nisiseme? Sema. Amesema lazima tuambie wananchi kwamba ipo 10%. Ile 10% ya akina mama, vijana na makundi maalum. Na ametuagiza tuhakikishe wananchi wote wanapata hiyo 10% bila kikwazo cha aina yoyote. Kwa hiyo na mimi naomba niwaahidi kabisa, naombeni mfuate taratibu, muunde vikundi ambavyo vipo vya uhalisia. Msiwe na vikundi vya ujanja ujanja, si ndio? Ili tutakaporuhusu hiyo 10%, nafikiri ni mwisho wa mwezi huu, basi wakina mama mwende mkachukue fedha kwa ajili ya kwenda kujikimu kwenye maisha. Naamini fedha hizi zitakuja, zitakuwa hazina riba ya aina yoyote, na kama kutakuwa ni riba basi itakuwa ni riba ndogo sana. Kwa hiyo niwaombeni sana wakina mama, vijana, hakikisheni tunajiunda kwenye vikundi ambavyo vitatuletea tija hapo baadaye. Nawaambieni ukweli, na ofisi ya DC kama ambavyo tumeshakubaliana kwamba ni lazima tutahakikisha tunatafuta fursa mbalimbali kwa ajili ya kina mama, vijana na makundi maalum, na ambavyo tayari tumeshakwisha anza. Tumeanza kwa kuwatafutia wakina mama leseni ya uchimbaji, lakini pamoja na hayo tumewatafutia vijana leseni ya uchimbaji. Lakini sio hivyo tu, boda boda wanajua tumeshazungumza nao, tunawatafutia leseni ya uchimbaji. Hatujaishia hapo, tumesema na mama ntilie tutawatafutia 11. Nenda kahakiki taarifa zako kama ziko sahihi. Hiyo ni haki yako kwa mujibu wa katiba ya nchi, na hiyo ndio demokrasia ya kweli. Nenda kahakiki taarifa zako ili utakapofika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa upate haki ya kumchagua mtu unayefanyaje, unayemtaka. Lakini vijana wenzangu, hivi mimi ni kijana? Hapana, nishazeeka. Lakini wazee wenzangu na akina mama wenzangu na vijana, naomba nichukue nafasi hii kuwaombeni sana. Kama unahisi una sifa ya kwenda kugombea nafasi yoyote, kavute fomu. Kavuteni fomu. Kama ni mwenyekiti wa kitongoji, chukua fomu. Kama ni mwenyekiti wa kijiji, chukua fomu. Leseni za uchimbaji. Hatutaishia hapo. Tumesema machinga tutawatafutia leseni za uchimbaji. Kwa nini fursa tulizonazo ndani ya wilaya ya Mbogwe tusizitumie sisi wenyewe? Haiwezekani watu wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja kuchukua leseni, alafu sisi wazao ambao tuko ndani ya wilaya yetu hatupati faida ya hizo leseni.
Kwenye swala la mikopo, wanawake tulikuwa tunabebewa hadi magodoro, hadi vyombo tunabebewa, hadi vitanda tunabebewa. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta suluhisho la 10%. Suluhisho hilo kila wilaya zote za mkoa wetu wa Geita, DC ameshaeleza utaratibu utaletwa wa kwenda kukopa vizuri, na mikopo hiyo DC ameeleza etobiza na maarifa matale. DC ameeleza cha msingi, nendeni mkaunde vikundi ili muweze kukopesheka. Mkaunde vikundi ili muweze kukopesheka. Zamani tulikuwa na mikopo kandamiza, okogopa mpaka osata na pressure. Pressure inaamka, unaenda unalazwa, unaongezewa na drip na BP juu. Ukiulizwa mgonjwa unaumwa nini? We mama huyu anadaiwa milioni 5. Milioni 5 hiyo kachena kwa ajili ya milioni 5. Dr. Samia akasema hapana, ninaenda kutengeneza 10% wa Tanzania.
Isiyokuwaumiza. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa DC, ninakuamini na wewe umesema radhi kwamba DC katika wilaya yake ndiyo msikilizaji wa changamoto zote. Ninawaomba Mheshimiwa DC, mleteeni matatizo pyayo mana, umeibiwa ardhi, umefanya nini? Yaani kila takataka ambayo unaijua kwamba ni hapa ni sugua sugua, lete kwa DC. Wiki ijayo anaanza ziara yake. Migogoro ya mbalimbali, mwene DC Ngonoyo ataenda kutatua migogoro yote.
Ndugu mgeni wetu ambaye ni mbunge wetu viti maalum Mheshimiwa Rose Busiga, binti yetu mwanambogo mwenzetu, mwenyekiti wetu wa kina mama wa wilaya hii, ambaye leo nao umeungana na msafara wa mgeni wetu. Mimi kwa majina naitwa Josephat Chacha, katibu wa CCM wa wilaya. Ndugu zangu wanachama wenzangu na viongozi wenzangu na wananchi wenzangu wa wilaya hii, nipende kuwakaribisha katika mhadhara huu ambao mmekuja kwa ajili ya kuweza kuongea na binti yetu Mheshimiwa Rose Busiga, ambaye kwa siku ya leo imempendeza Mwenyezi Mungu na akaamua kumwalika kuja kwetu CCM oye. Ndugu zangu, nipende kusema machache. Nipende kusema kwamba kuanzia leo tarehe 5 mwezi wa 8 2024 tayari serikali yetu imeweka utaratibu mzuri kupitia tume kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaenda kujiandikisha au kurekebisha taarifa zao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaingiza kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ambalo limeanza leo hadi tarehe 11. Ndugu zangu, kila mmoja wetu ili apate haki ya kikatiba aweze kumchagua kiongozi anayemtaka, hasa anayetokana na Chama cha Mapinduzi, akisha anaenda kujiandikisha kwa siku hizi.
Mwiru ndiye katibu wa UWT wa wilaya ya Mbogwe. Naomba nitoe salamu za ofisi ya UWT wilaya ya Mbogwe. Niwaombe ndugu zangu, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za vijiji na vitongoji. Wanawake wajitokeze kwa wingi katika kuchukua fomu bila kujali, ili mradi ujiangalie tu kama unakubalika katika mtaa wako. Hakikisha mnakwenda kuchukua fomu kuweza kugombea nafasi hizi. Nafasi hizi hakuna mwenye hatimiliki. Chama cha Mapinduzi kinapokwenda kutangaza wagombee, hawaangalii jinsia, wanaangalia watu wote, kwa sababu wakiamini kwamba watu wote ni sawa. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, niwaombe kwa heshima kubwa na wanawake hususan, mimi nasimamia kundi la wanawake, naomba sana mjitokeze kwa wingi katika kuchukua fomu ili kuweza kugombea nafasi hizi za vijiji pamoja na vitongoji. Chama cha Mapinduzi kitakapomuona